Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na timu Zari hapa pamoja na Zari the Boss Lady mwenyewe. Sijua tena lazima timu kama timu mumupambe bosi wenu daily, kila saa kila dakika.
Kwa maana ni wapambe.
Watu wako wa karibu lazima au ndo si ndo wapambe timu, manake wapambe wako eti.
Timu sio kikundi cha watu.
Si ndio ambapo kunakuwa na mwenye timu ambao mwenye timu ndo Zari.
Na kiongozi. Yeah. Okay, yeah, yeye kwa sababu yeye ndo, yani yeye ndo amewakutanisha. Kwa hiyo yeye ndo mwenye nini tunasema mwenye kikosi. Ile ni timu yake.
Kwa hiyo anazidi bwana kupalilia ugali kile itoo leo bwana, au sio?
Kweli.
Wameweza hapa kumposti Zari the Boss Lady na kuandika kwamba a mother of five kids.
Yep. Of course ni mama mwenye.
Mother of five kids. Baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Kama huyu hapa anasema kwamba dada mzuri huyu mpaka na kela kweli, Uganda inabidi wamchongee sana.
Wako moto.
Sasa hivi lile swala la Uganda kuchongewa sanamu aisee, watu wameweza kila mmoja kudondosha komenti yake.
Sio kirahisi hivyo yani. Oh, ni issue kubwa sana. Yule sema tu Juma Lokole alikuwa anaja sababu mimi nimemfuatia hata yule msa nani? Msakiza.
Anaitwa Msakiza.
Msakiza. Mpaka vile ni kama vile si ni mbongo yule. Sasa Juma Lokole tu sema tu aliamua tu kumsifia Zari kwa namna hiyo. Na afu akawa ameshaelewana na huyo Msakiza.
Sasa kwamba wacha vinuka mkojo wateseke, Zari ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba mwanamke ana nusu walai, na kupenda sana na sijutii kuwa timu yako.
Zari the Boss Lady.
Ya? Mwanamke na nusu walai. Hivyo unaposema mwanamke na nusu unakuwa na maana gani?
Yaani zaidi ya mwanamke.
Okay. Anasema siku hizi watu wana mabando yao bwana. Kwa sababu kwamba nimekumisi sana mama yake. Kwa sababu kwamba miss you more my daughter. Huyu anasema classic. Beautiful. Intelligence. Yani amejaa vyote hivyo kwenye one package.
Yuko full, amebarikiwa. Au ni timu wanamsifia, wanamsifia bosi, wanampamba kila kitu.
Kweli kweli ni timu. Hata ndo maana hata Zari akipitaga huko hivi unakuta wanafanyaje? Ana comment.
Huwa akifurahishwa na anafurahishwa na watu ambao wako huku.
Ni kwa sababu anajua huku ni nyumbani.
Yani ambao wanamsifia nini. Yani sawa ana ile tunasema ana fan page nyingi ile. Ana page za ambao wanamshabikia ni wengi sana, lakini huku mara nyingi sana ndo namuona anakuja anatoa neno, anafanyeje, ana comment nini, yani anajibizana.
Zile zingine si watu wanasema eti mafekero.
Yako pia hao ndio wanatumika kutafuta
Mafekero, yani unakuta mafekero maana yake ni kwamba unamkuta page fulani labda Zari ni nini, unajua? Kumbe ni yeye mwenyewe, alafu anakuwa anazunguka sasa na ile page kwenye page zingine ambazo kashazi block kwenye page kuu.
Okay.
Umeshaelewa? Yaani kama Zari mwenyewe anakuwa na account hata nne zingine ambazo anakuwa tu anaingilia ta. Akiingia huko anaanza kuwa anapita pita kwenye page zile zingine, kwa kina Karima Story, kwa kina Diva, kwa kina nani huko, kwa kina nani. Anakuwa anacheki tu, anacheki kwa kina Jim Odako anavyomtusi, anacheki tu, anacheki.
Anakuwa anaangalia angalia. Alafu anarudi.
Alafu anaona huyu akanitukana.
Useme zile, unajua zile zinafahamika zile za Zari si na Zari nini, kuna Zari si Daily Hard Fun, kuna zile zinafahamika kabisa zile. Ukitumia kama fake kwenda comment kwa kina Karima Story wanamjua huyu hapa ni timu Zari. Kaja huyu ni tunamfahamu kabisa. Na siku mafekero waga ni anakuwa hajulikani, anaweza kaandika hata jina hata mazilo zilo, afu akawa anatembea mle anacheki kitu sawa. Mtu ambaye anakuwa hajulikani.
Kwa sababu kwamba kipenzi chetu tunakupenda mno. Kwa sababu kwamba mimi pia nakupenda. Kwa sababu kwamba kiboko ya vinuka mkojo.
Si ndio kina nani hao?
Kwa nani tena hao ndugu yangu?
Ni moto. Hawajulikani.
Au ndo akina Karima Story?
Huenda ndugu yangu.
Au amesha?
Unaonekana unajua unamdhalilisha mtu ukisema hivyo ndugu yangu, unataja jina kabisa. Unadhalilisha ndugu yangu kwamba mtu pana ananuka mkojo. Unadhalilisha ndugu yangu.
Kiboko vinuka mkojo.
Au si mashabiki. Wewe ukitamka ndio unakuwa tusa litumwi. Tusa litumwi.
Aisee, wanatuchanganya. Mwisho siku unaanza unachezea pingu.
Unaingia kwenye makosa wewe uliotamka.
Kwa sababu hiyo yeye aliandika alikuingia hewani, ila wewe ndo umelirusha hewani kwamba kinuka mkojo afu ukamtaja jina mtu fulani, wewe ndo umetusi alitumwe siku zote. Kamwambia
Sasa kile ndio na Karima Stories ndio kila siku yako kwenye beef naye.
yes, Karima Story akikusikia unamwambia ni mnuka mkojo itakuwaje?
Wameandika wapi?
Umeandika kiboko ya vinuka, yani wale ambao wanamchukia wote, yani ambao labda ni timu, yani wale timu ambao wanamchukia, yani kwa mfano wale wanafunzi ni yani Kaya na timu yake, Hamisa na timu yake, Tanasha na timu yake.
Si ndio nikataja sasa mfano.
Wale ambao wanamchukia Zari, unakuta Hamisa Tanasha amchukii Zari, hawezi akawa kiboko, hawezi akawa akiitwa kinuka mkojo, ila wale wanaomchukia sasa, wale mahaters wengine ndio mtaitwa hilo jina.
Kinuka mkojo. Kwa sasa kwamba mwanamke ni mrembo huyu jamani. Kwa sasa kwamba imagine da huyu mwanamke basi tu. Kwa sasa kwamba na mimi pia sijutii kuwa timu ya Zari the Boss Lady. Yaani mtu anasema sijutii.
Kuwa kule.
Hivyo unaweza kuwa kweli ni shabiki wa mtu alafu kajutia, eh? Wewe si unapenda mpira, mimi sipendi mpira. Unaweza kuwa shabiki wa Manchester United ukajutia
Yeah, of course inatokea hiyo moment kwamba timu yako labda inafungwa mara kwa mara, alafu wewe ni mara mshabiki wa kufa na kupona, yani wewe mimi hii ndio timu yangu. Unajidaije sasa kwenye vijiwe vya watu kwamba mimi timu yangu inafanya vizuri, timu yangu mimi tunacheza mpira mzuri, wakati kila siku unafungwa, lazima ujutie. Kwa nini kwa shabiki? Mara nyingi huwa tunahama, tunatafuta timu ambayo kidogo na ina wafadhali, inachangamsha nini, ndio usema acha niwe shabiki wa huku, lakini huku hapana, siwezi.
Timu ambayo kidogo ina mashiko.
Ina mshamsha nini, yani haipoi. Unajua zile ndio hivyo. Ndio maana timu Zari pia wako active sana.
Au kama Juma Lokole ambavyo anasema yeye alihama kutoka kwa Alikiba akahamia kwa Diamond
Kiba, kwa sababu hakuwa na matukio ambayo yanamfanya yeye afurahie, anaendelee kumsifia kila muda, muongelee yeye kila muda. Yani ni mtu fulani hivi kimya, hana tukio. Matukio akija kufanya ni ngoma, matukio akija kufanya hana mambo ya mapati kama Wasafi walivyo, hana mambo ya nini. Unaona wakina Isma tu party ndogo wanasherehekea watu wengi, yani siku yake ya kuzaliwa, lakini mpaka mapombe manini haonaga dogo wale. Kwa watu wanafurahi kuona timu za vile.
Okay. Mwingine akaja akasema kwamba nitachora tattoo yake, mimi nampenda sana huyu dada. Sasa hivi alafu haya mambo ya tattoo yaisha kuwa mengi.
Sasa hivi naona kila mastaa, kila vijana wanaamua kuchora tattoo. Nimeona binti mmoja hata kamchora Ibra. Wewe si madada au wameona ni upepo na mimi wa kutokea. Kwamba kisha ni post Ibra akanishukuru nini, nishapata followers wa kutosha.
Ushapata followers.
Nishapata followers muda si mrefu napata matangazo.
Alafu nafuta.
Alafu tattoo tutaifuta.
Kwa sasa kwamba mashallah mama Tifa wetu, Mungu akulinde. Kwa sasa kwamba sexy mother of 5 kids. Kwa sasa kwamba beautiful mother. Kwa sasa kwamba mama watano. Kwa sasa kwamba I love her for life. Kwa sasa kwamba mimi nampenda sana huyo mdada. Unaona, hizo ni baadhi ya comment za watu bwana. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.